Karibu sana. Alhamdulillah, karibu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Karibu Sheikh. Karibu sana Mufti. Karibu, tumefika kwako baada ya kuwa na kiu siku nyingi. Kumbe hakuna marefu yasiyokuwa na ncha, na kila jambo lina wakati wake, na leo ndio wakati wake. Karibu sana. Hii ndio Masjid Nabawi. Shekhe wetu wa kata anaitwa Sheikh Taibu Hussein na viongozi wenzangu hapa. Tunaye mkuu wa kituo wa Kibaigwa ndugu yetu huyu ni imamu msaidizi hapa. Imamu wetu msaidizi hapa anaitwa Rajabu Msami. Inshallah, toa salamu inshallah. Mkaribishe Mufti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama ni furaha nilionayo kumkaribisha Sheikh Mkuu Mufti. Karibu sana kwetu, karibu sana Mufti. Sitakuwa na maneno mengi ya kuongea, imamu wangu yupo ataongea yeye. Asante sana.
Hapa ni Kibaigwa, hapa ni mahala pako, karibu sana. Msikiti wetu huu hapa, jengo hili lina thamani, lina ukubwa wa ghorofa tatu kwenda juu ramani yake, na mpaka hapa tumetumia milioni 128,500,000 na chenchi ndogo ndogo. Kwa hiyo tulipo sasa hivi tunakimbilia kufunika silabu ya kwanza ambayo inatakiwa milioni 100 na mkononi kwa donation za kawaida, waungwana, waumini wako wewe, maana wewe ndio imamu wa hapa. Tuna milioni 20 mkononi na huku tukiendelea kuitafuta milioni 100, lakini kwa sababu ni msikiti wako leo tunakukabidhi uondoke nao. Unapoenda nje ya nchi uende nao, unapoenda Ikulu nenda nao, unapoenda Maka nenda nao, sehemu yoyote unapoenda tembea nao, ili ukamilishe msikiti wako. Tutafurahi sana kama tulivyofurahi namna hii. Wewe ni kiongozi, tunakuona hewani, angani, kwenye vyombo. Leo umekuja baba yetu hapa, ni furaha kubwa. Naamini dua zako zitatusaidia, maarifa yako na ushauri wako utatusaidia kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi.
Msikiti wetu huu hapa ni wa ghorofa tatu. Na huku chini ground floor ni sehemu ya wanaume kuswalia, alafu first floor ni kwa ajili ya wanawake na vile vile kuna sehemu za madarasa ya kufundishia, alafu inayofuata ni sehemu ya mikutano mbalimbali kwa ajili ya matumizi ya msikiti, na mwisho kabisa kule juu kuna ofisi kwa ajili ya matumizi ya msikiti.
Na thamani yake ya jengo hili kwa tathmini ya injinia wetu alisema ni bilioni 1.5. Mimi nasema kabisa hadharani leo mbele yako, ikipatikana milioni 500 ima 400, ghorofa tatu zinakamilika. Hapa tulibana matumizi vizuri, tumeenda vizuri kwa hela mpaka tuliofikia hapa. Thamani ya hiyo bilioni 1 na kidogo hiyo, naona ni hela kubwa sana. Kwa milioni 400 300, 400 500 inakamilisha jengo hili. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzo, mkuu, wewe utatupa maarifa. Utatupa maarifa. Una vijana wengi nchi hii na nje ya nchi. Utawatuma waje watusaidie. Waliojenga ndio wana Kibaigwa hao.
Wana Kibaigwa hawa tumejikamua, hatujatoka nje ya Kibaigwa. Kama ni tumetoka nje ya Kibaigwa, ni wadau ambao wanapita njiani wanadondosha hapa hela zao na fikira zao, kama mzee wetu hapa siku moja amekuja naye ametuunga mkono hapa, shekhe wetu na kadhi wetu huyu Shekhe Ngeruko. Kwa hiyo ni kama ni kutoka nje ya nchi nje ya wilaya yetu na nje ya Kibaigwa na nje ya Dodoma, wewe utalitoa nje.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Hii leo ni safari ya Mheshimiwa Mufti, si safari yangu mimi, namsindikiza, na ukishafatana na kiongozi wako basi wewe huna lako. Mimi nimeshakuja hapa, nimeshasema sema, lakini leo niko na Mheshimiwa Mufti, niko na Mheshimiwa Mufti, yeye ndio wa kusema, na muda wa kuwa mmemweleza basi anayo, mmemkabidhi msikiti wake, mwenyewe atajua kama anavyoruka angani, ardhini, basi anasema tembo haumshindi mkonga wake. Basi na yeye hivyo hivyo, ikiwa ataomba dua haya, ikiwa ana lolote la kusema leo, leo ni siku yake na wala si yangu, labda mimi nimkaribishe, nichukue nafasi hii. Mheshimiwa Mufti, hawa ni wanakibaigwa, waumini hawa wamejikusanya, juhudi zao ndio hizi, na leo umepita hapa, basi maneno ni yako. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ila yaumiddin wa ba'd. Kwanza nimshukuru Imam pamoja na viongozi wote na katibu na shekhe wa kata hii ya Kibaigwa pamoja na wazee wangu ninaoona mbele yangu hapa na nyinyi waumini wote pamoja na afande hapa naibu imam kwa kuweka angalau dakika hizi chache sisi tukipita tuingie. Hilo peke yake ni jambo kubwa. Niwashukuru afu niwapongeze, na nimshukuru pia injinia kwa maelezo yake mafupi juu ya jengo hili la msikiti litakalokuwa na ghorofa tatu. Lakini pia niwakumbushe kwamba nilishawahi kupita zamani hapa, na ishara ya hili jengo ni maneno niliwahi kuzungumza hapa zamani, nikasema hapa panafaliwa kuwa na msikiti mkubwa na ikiwezekana wa ghorofa. Nilizungumza na nakumbuka kama kilikuwa kipindi cha mavuno, nilikuta ghasia ghasia nyingi za mavuno. Kwa hiyo ile ndoto tuliyokuwa nayo kipindi kile ni kirefu, lakini naona ndio hii ambayo inatokezea kwa sasa. Kwa hiyo niwapongeze, niwashukuru, niwape moyo Waislamu wa kata hii ya Kibaigwa ya kwamba jambo walilofanya mpaka kufikia kiwango hiki ni juhudi kubwa sana. Na insha Allahu Taala Mwenyezi Mungu atawatia nguvu na atawafungulia mambo yenu, biashara zenu, shughuli zenu, makulima yenu na kila jambo lenu, na atawakinga na kila shari insha Allah Taala. Na nina imani na itikadi kubwa kwamba jengo hili litakamilika. Nimepita hapa ni pangu, jengo hili linanihusu, kwa hiyo nimechukua Yale niliyoyaona hapa nitayafanyia kazi na kuweza kuzungumza na ambao wataweza na wao kunyosha mkono wa kuweza kumaliza jengo hili. Kila nitakapokuwa nimefika nikapoona panastahiki kupazungumzia jengo hili, nitalizungumzia, na wale ambao nitakutana nao na waona kwamba wana moyo wa kuweza kusaidia, nitawagusia jambo hili, na insha Allah taala Mwenyezi Mungu kwa baraka ya kikao hiki cha leo atatupa kabul, jambo hili litakuwa na mafanikio makubwa. Hii ni kupita tu, lakini iko siku tutapita, kwa sababu tuna utaratibu wa kuzunguka nchi nzima na tushaweka ratiba tayari, na ratiba hiyo naona itakuwa iko karibu sana na eneo hili. Kwa hiyo tutakuja hapa, tutakaa, tutazungumza mengi mbali ya hili la msikiti peke yake, tutazungumza na mengi ambayo yanatuhusu kuyafanya katika eneo letu hili. Mkumbuke tu kwamba nyinyi watu wa Kibaigwa mko eneo muhimu sana, eneo la barabarani, sehemu yenye jina. Kibaigwa ni sehemu ambayo ina jina. Kwa hiyo hatuwezi kuiachia sehemu kama hii ikawa hatuwezi kufanya jambo la maendeleo lenye kuonekana. Maendeleo ya kwanza yanaanzia msikitini, kama mwenyewe alayhi salatu wasalam, maendeleo yalianzia msikitini. Kila kitu chochote katika Uislamu kinachoonekana leo kilianzia msikitini. Msikitini ndio kulikuwa na mambo yote. Msikitini ilikuwa mahali pa ibada, msikitini palikuwa ni mahali pa dawa na tabligh, msikitini ilikuwa ni mahala pa kushauriana, mahali pa mikutano. Msikitini ilikuwa ni mahala pa kuratibu mambo ya Uislamu, mambo ya maendeleo, mambo ya uchumi, mambo ya elimu. Watu walikuwa wakisomeshana mle. Hiyo kazi kaifanya mwenyewe Mtume alayhi salatu wasalam, na wakafuatia masahaba zake ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Kwa hiyo na sisi mahala hapa lazima tukazane, tuhakikishe kwamba mambo yanakwenda vizuri. Na mimi haja yangu ni maendeleo, na mimi naona kwamba mnaniunga mkono maendeleo. Punde tu Morogoro hapo nilizungumza nao, nikamwambia kiongozi wa juu akifanya jambo inatakiwa nyinyi wa chini msapoti au muunge mkono kwa nguvu zote kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yale tuliyozungumza tunayafanyia kazi. Nikasema ubeti mmoja unasema, idha kana rabbul baiti lidufi dhariban fashimatu ahli baiti kullihim arraqs. Anasema kwamba itakapokuwa mwenye nyumba kashika kigoma anapiga, basi wale watu wanaoishi katika nyumba ile wote wanatakiwa wacheze ngoma ile. Sasa ikiwa kiongozi anaeleza masuala ya maendeleo na uchumi na elimu, maana yake ni watu wote anawaambia washughulike na swala la elimu, uchumi, uchamungu na maendeleo katika Uislamu. Tumechoka kukaa siku zote hatuna uchumi, tumejipunzikia punzikia tu na kukaa na misikiti midogo midogo na kuona kama sehemu ya msikiti sio sehemu ya muhimu. Hapana, hii ni sehemu muhimu sana, lazima tuishughulikie. Pakiendelea hapa na pakaonekana, nyinyi mtaona maajabu makubwa ya maendeleo katika Kibaigwa. Nitakuja kusema insha Allah taala, mtayakumbuka maneno ambayo nazungumza. Msikiti huu ukisha decoration yake ikisha, umependeza, umepigwa makapeti mazuri juu, kuna sehemu ya kusali wakina mama nzuri, kuna sehemu ya kufundishwa, kuna sehemu ya administration, mambo ya utawala na kila kitu na maofisi na nini na mipango. Nyinyi mtaona huu mji badala ya kuwa ni mji labda mdogo utakuwa zaidi ya mara 100. Mji huu utakuwa kibiashara, utakuwa kimaendeleo, utakuwa kiuchumi, utakuwa kifikra, utakuwa kimipango, utakuwa kiamani, utakuwa kithakafa na hadhara, mambo ya utamaduni wa Kiislamu na ustaarabu wa Kiislamu utakuwa umekaa vizuri. Kwa ni mji ambao kwamba utakuwa umepata baraka kubwa. Inshallah, haya leo yazungumza yanatosha, tutakuja kuzungumza kipindi hicho kwa urefu, lakini nikiondoka hapa mjue kwamba Mufti amefurahi sana na watu wake baada ya kumuonyesha eneo hili la maendeleo. Kwa hiyo tunamshukuru imamu na wasaidizi wake, na washukuru nyinyi wazee wote Pamoja na kwamba watu wengine wamekwenda katika maendeleo mengine, hata hayo ni maendeleo vile vile, kwenda kumunga mkono waziri mkuu kule ni maendeleo. Kwa hiyo tunashukuru sana jambo kama hilo. Tutakuja kukaa na kuzungumza na kupeana fikra za maendeleo kama mlivyoona, na ataendelea mkakati wetu ambaye ni huyu mwandishi wetu Harith Nkussa, atakuwa anaeleza mambo anayotakiwa kufanya. Nadhani madrasa iko hapa eh? Imam, si pana madrasa? Ipo madrasa eh? Basi inshallah kipindi hicho tutakuja kusimika nadhani madrasa kipindi hicho kwa ajili ya kuendeleza mambo ya elimu. Juzi tumewapeleka vijana Morocco kwenda kusoma, kama mtakuwa wamebahatika kuona kwenye mitandao, wamekwenda kusoma kule masuala ya uongozi, masuala ya uimamu, masuala ya elimu za sheria na elimu za dini, dirasatul islamia, ile Islamic studies wamekwenda kusoma kule. Kwa hiyo wakirudi tutakuwa tumepata viongozi ambao wamekwenda kusoma na tumewapika vizuri na ambao tunatarajia baadaye kutufanyia kazi moja kubwa katika nchi yetu. Na tunatarajia sasa baadhi ya vijana kama si mwaka wa kesho, mwaka wa kesho kutwa, kwa sababu tuna miaka 5 tuliyoipata kupeleka watoto tu. Katika muda wa miaka 5 kila mwaka tunapeleka watoto 40, maana nimepewa nafasi 200. Kwa hiyo hapa Kibaigwa nako watoke watoto, kwa sababu ni sehemu mwenyewe mufti amepita. Kwa hiyo patikane watoto hapa, waende wapi? Waende Morocco, waende wakasome. Wakirudi hapa atasaidia maeneo haya yote kwenda mbele huko. Inshallah, kwa haya tuliyozungumza, tufanyeni tusome Suratul Asr moja, Liilafi Quraish moja na Qul a'udhu birabbil falaq moja. Muomba Mwenyezi Mungu atujalie mambo yetu yaende vizuri. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Rahmanir Rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin qadra hubbika fi wa zidna ya maulana hubban fi bijahihi indaka farrij anna ma nahnu fi. Ilahi la nas'aluka radda al-qada bal nas'aluka al-lutfa fi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma inna nas'aluka min al-khair kulli ajilihi wa ajlihi ma 'alimna minhu wa ma lam na'lam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Shukrani tu sekunde moja kisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza kabisa nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia kukutana hapa kwa ajili ya dini yake. Pia nimshukuru sana Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania kwa kutembelea hapa, pamoja na kuwa msafara wake ni mrefu, ana mambo mengi, lakini kutokana na kututhamini na kuona kuwa Kibaigwa ni miongoni mwa sehemu zake, basi akatukubalia angalau japo kutuona na kutupa salamu. Kwa hiyo inshallah, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, Mwenyezi Mungu inshallah akufanyie sahala katika majukumu yako, kwa vile dhamira yako ni nzuri kwa ajili ya maendeleo ya Uislamu, basi inshallah Mwenyezi Mungu akupe nguvu juu ya hilo na aweze kukuepusha na mahasidi.
Amin.
Na inshallah kama ulivyoahidi kuwa utakuja hapa kwa ajili ya kupanga mambo mengi, hilo tukuombe sana inshallah uje tena kwa ajili ya mambo mengi. Kwa kweli tuna hamu kubwa na wewe tokea siku nyingi, Na waumini kwa ujumla tuliwatangazia sana kuwa mufti atakuja, atakuja. Kwa hiyo ikafika mahala kama vile wamekata tamaa, lakini kwa siku ya leo watakuwa wamefarijika sana, watakuwa wamefarijika sana. Na kwa ujumla inshallah hatuna cha kukulipa isipokuwa Mwenyezi Mungu akulipe zaidi inshallah, na Mwenyezi Mungu inshallah akupe nguvu na akupe uwezo wa kusimamia majukumu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, msikiti huu tumekukabidhi rasmi, na sio leo tutokea hivyo, sababu hata mwenyewe umeeleza kuwa wewe umefanya harakati tokea mwanzo. Kwa hiyo msikiti wako huu tumekukabidhi inshallah, na tungependezwa sana inshallah, ikiwezekana inshallah alasiri utuswalishe hapo. Utuswalishe alasiri hapo, kisha baada ya hapo basi uendelee na safari inshallah. Kwa hiyo hilo tukuombe sana, kwa sababu sasa hivi ni saa 10:10. Kwa hiyo inshallah ndio muda wa swala huu inshallah, tukuombe hilo. Tukuombe hilo inshallah, utuongoze ibada ya salatul asr, kisha baada ya hapo utaendelea na safari inshallah. Na pia tunaye katibu wa kata hapa, Sheikh Muya Hambile, huyu ndio katibu wa kata hii ya Kibaigwa. Kwa hiyo inshallah mimi kama ombi letu hilo limekubaliwa, basi inshallah adhana sasa hivi, na inshallah Mheshimiwa Mufti, wewe ndio utakaye kuwa imamu. Wewe ndio utakaye kuwa imamu inshallah.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Samia Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. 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 Samia Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Allahu akbar. Samia Allahu liman hamida. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaikum warahmatullah.